هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة في الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون فاتقوا الله يا عباد. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kukuhusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika hilo ndilo jambo la msingi na ndilo lengo namba moja ambalo limepelekea sisi tuumbwe na kuletwa katika huu mgongo wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa lengo kubwa la kuwaumba wawili hawa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Allah ambaye ametuumba. Kwa hiyo tusipoyafanyia kazi, maana yake ni kwamba tutakuwa tumekiuka lile lengo lililopelekea sisi tuumbwe na kuletwa katika mgongo huu wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakusudia hutuba yetu ya leo tuzungumzie mambo manne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha hayo mambo manne, lakini pia ametutajia madhara yake, yani hasara ambazo tutazipata endapo tutayafanya mambo hayo manne ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Tukienda katika Suratul Maida aya ya 90, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo aya ya 90 Maida, mwanzo wa aya Mwenyezi Mungu ametumia harfu nidaa, wito. Tena wito wenyewe ndani yake kukawa kuna kupambwa, sio tu wito wewe, ndani yake kukawa kuna hali fulani ya kuonyesha ubora wa yule ambaye anaitwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuita kwa kutuita jina zuri kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Allah anaanza kutuita ili tuzinduke sisi ambao tumeamini. Na walioamini sio tu wale watu waliosema la ilaha illa Allah alafu wakaridhika. Ni watu ambao Wamekubali kuishi kwa mujibu wa taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wanaoitwa hapa. Maana yake ni mimi na wewe ambao tunaingia msikitini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, jina zuri lenye kupendeza ambalo yoyote ambaye amemwamini Allah akiitwa kwa jina hili anajisikia furaha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya hii, kabla ya kuendelea, akaleta harfu taukid, herufi ya msisitizo wa hayo ambayo yanakuja, na ndio ambayo tunataka tukayazungumzie. Akasema innama, hakika, yani hakuna shaka, hakika, innama alkhamru, katika haya mambo manne mojawapo ni hili, innama alkhamru, hakika ya pombe, walmaisiru, na kamari, wal ansabu, na ibada za kwenda kuabudu masanamu, wal azlamun, na kwenda kupiga ramli. Haya ndio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kwa msisitizo. Baada ya kututajia kwa msisitizo, akaleta msisitizo mwingine ambao ni mkubwa zaidi. Hayo mambo manne: pombe, kamari, ibada za masanamu, kuenda kupiga ramli. Akatuambia rijisun, ni uchafu, ni uchafu. Allah anatuhabarisha kwa msisitizo wa hali ya juu, lakini kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu bado anatuonyesha msisitizo wake, akatuambia min amali shaitan, sio tu kwamba ni uchafu hayo mambo manne. Allah anatupa habari min amali shaitan, kwamba hayo mambo manne ni katika matendo ya shaitani. Tafsiri yake, kama wewe nawe unayafanya, basi na wewe umevaa kofia ama umevaa viatu vya shaitani. Ndiyo maana yake. Haya, Mwenyezi Mungu kesha tuhabarisha kwamba ni katika matendo ya shaitani, ametuacha tu hivi hivi, akaleta sasa katazo, annahyu. Allah kwa ufundi wake ndani ya hiyo aya moja ndipo akatuambia fajtanibuhu, jiepusheni nayo hayo mambo manne ambayo ni uchafu, lakini ni matendo ya shaitani. Mwenyezi Mungu alipotuambia tujiepushe, hajatuacha tu hivi hivi, akatuonyesha faida tutakazozipata endapo tutajiepusha nayo haya mambo manne. Fajtanibuhu, jiepusheni nayo, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Allahu akbar. Hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amekaa darasani ima kwa miaka yake 7 au miaka yake 4 au miaka yake 2 ama level ya diploma ama level ya degree ama level yoyote ambayo unaijua wewe, alafu mwanafunzi huyo akataka kwamba mtihani wake wa mwisho wafeli. Abadan. Pupa ya mwanafunzi yoyote duniani ni yeye kujiona kwamba anafaulu na maksi zake zinakuwa ni za juu zaidi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tukijiepusha nayo haya tutakuwa ni wenye kufaulu. Kwa maana haya maisha yetu ya hapa duniani lengo kubwa Ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndiko kufaulu kwenye uhakika wa hali ya juu, ama ndiko kufaulu ambako kila binadamu, bali kila muumini ambaye ameitwa au ametajwa ndani ya aya hii anakutarajia. Kinyume chake, kama hautojiepusha nayo matendo haya manne, utakuwa ni mwenye kufeli. Hakuna mwanafunzi anayependa kufeli. Kadhalika hakuna muumini, hakuna Muislamu anayependa kufeli. Kufeli kwa muumini ni kuzikosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda 91 hapo hapo Maida, Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia innama, amerudia tena kwa harfu taukid, herufi ya msisitizo, yani anatilia mkazo kwenye hiyo taarifa inayokuja hapo mbele. Innama yuridu shaitanu, kwani kwa hakika mambo jinsi yalivyo, anachokitaka shaitani kwenu nyinyi waumini. Innama yuridu shaitanu, hakika anachokitaka shaitani kwenu nyinyi waumini, an yuqia bainakumul adawata walbaghdhaa, shaitani anataka kutia kwenu nyinyi albaghdhaa, anataka kutia uadui, aladawata walbaghdhaa, uadui kwenu nyinyi, lakini pia na chuki. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ametutajia hasara mbili, kwa maana hasara za kwanza ni za hapa duniani, hasara za kidunia, alafu akaja baadaye akatutajia tena hasara nyingine mbili ambazo ni za kiakhera, na hizo za kiakhera ndio hasara za kidini zaidi. Kupitia nini? Kupitia pombe, kamari, ibada za masanamu, lakini pia na kwenda kupiga ramli. Shaitani anachokitaka kwenu nyinyi waumini, an yuqia bainakumul adawata, aingize kwenu nyinyi ama atie kwenu nyinyi uadui, walbaghdhaa, na chuki. Kwa sababu gani? Fil khamri wal maisiri, kwa sababu ya kunywa pombe na kucheza kamari. Na haya mambo ndugu yangu Muislam ni mambo ambayo yanaenda sambamba mara nyingi, na ni kama desturi yao, sehemu panapouzwa pombe na panaponywewa pombe, pembeni yake utaona kuna kifaa cha kuzichezeshea kamari, kama ni pool table, kama ni kamari nyingine ambazo zinachezwa kwa njia ya karata, ama aina yoyote ya kamari ambayo wao wenyewe wanatafuta namna ya kuchukuliana pesa kwa dhulma. Sasa hasara yake ni nini? Shaitani anaingiza uadui na chuki. La shaka umeshakunywa pombe, lakini pia umetoka kwenye pombe umeenda kwenye pool table ama kamari yoyote ile, pesa zako zimechukuliwa kwa njia ambayo wewe mwenyewe haujairidhia, isipokuwa ni Ibilisi amekudanganya. Yule aliyekuchukulia zile pesa zako, sidhani kama utakuwa ni mwenye kumfurahia. Na hilo ndilo lengo la sheitani, atoe mapenzi baina yako wewe Muislamu na Muislamu mwingine, aingize chuki wal adawa, lakini pia na uadui. Uadui, mtu ameshalewa, anaongea na anafanya Matendo ambayo hayapendezi katika jamii. La shaka wale ambao wako karibu yake hawatafurahia lile jambo, na yeye naye tayari kichwa chake kimeshaingia uenda wazimu, basi anaweza akafanya lolote lile, hata kama ni chupa kumbandika nayo mwenzake kwenye kichwa, wala hilo kwake halitokuwa jambo kubwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amelitimiza lengo la sheitani la yeye kuweza kupeleka uadui kwa ndugu yake Muislamu ama hata yule ambaye sio Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia sana, narudia tena, nasisitiza, tujiepusheni sana na haya mambo mawili ya mwanzo ambayo hasara zake ni za hapa duniani, lakini pia ni hasara za kifamilia. Mtu ameshalewa kupitia ulevi ule, akili yake tayari haipo kichwani, watu wote anawaona kama kibiriti, bali hata amefika ukweni hatojali kwamba huyu ambaye yuko mbele yangu ni nani. Amekaa na mzazi wake, baba mzazi au mama mzazi, anaweza akaongea lolote lile, kwa sababu tayari kwenye kichwa chake si yeye, amejiingiza uenda wazimu ama amejitoa ufahamu kupitia pesa zake. Allah akinusuru kizazi chetu, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee hii dhambi ya unywaji wa pombe na uchezaji wa kamari. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al Hakim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwa fil iman, usikum marratan thaniya kama qala nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha haythuma kunta. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo hili ametuamrisha Mwenyezi Mungu, lakini pia Mwenyezi Mungu hajatuacha tu hivi hivi, akaleta mitume ili hiyo mitume ije ituonyeshe ni namna gani tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au ili mitume hiyo ije ituelekeze ni namna gani tutamwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa. Hizi zote Allah subhanahu wa ta'ala ni juhudi zake amezifanya. Lengo kubwa ni mimi na wewe kuweza kupata uongofu. Katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ittaqullaha haithuma kunta, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ulipo, ili mradi tu sehemu hiyo imekidhi vigezo na masharti. Tambua kwamba Allah yuko na wewe. Ukimwabudu atakulipa thawabu, lakini ukimwogopa, kwa maana ukijitenga na dhambi zake hapo ulipo, hata kama uko peke yako, tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na atakulipa thawabu kwenye hilo. Ikhwa fil iman, mara nyingi watu hufanya matendo mema wakiwa mbele za watu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala haangalii hicho, kwamba wewe uko mbele za watu ndio unafanya mema, ukiwa faragh, ukiwa peke yako, ukiwa sehemu ya kujitenga unafanya madudu ambayo wewe mwenyewe unayajua. La, Allah haangalii hicho na wala hadanganywi kiasi hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nyoyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, haangalii sura zenu wala personality, mitazamo nini, muonekano wako ukoje, shekle yako ikoje. Hicho sio kinachomsumbua Mwenyezi Mungu, haangalii hicho, bali yanzuru ila qulubikum, anaangalia kwenye kiungo ambacho hakionekanwi, kwenye moyo hapo pamebeba nini. Kwa hiyo kujionyesha unapokuwa peke yako kufanya maasi, kumbuka hata ukiwa peke yako Allah bado wewe anakuona. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa hii hadithi, mche Allah popote pale ulipo. Sio tu ukiwa mbele za watu unaonyesha taswira ya kumcha Allah, ukiwa umejitenga unafanya maasi, unafanya madudu ambayo ni ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa fil iman, hutuba yetu ya pili hii itakuwa ni mwendelezo tu wa ile hutuba ya kwanza ambayo tuliangalia hasara mbili za kidunia zinazotokana na yale mambo yetu manne ambayo ni pombe, kamari, kuenda kwenye ibada za masanamu, kadhalika na kwenda kuangaliliziwa ramli ama kwenda kupiga ramli. Tulishaangalia faida mbili ambazo ni za kidunia. Sasa tuende tukaangalie faida nyingine mbili ambazo ni za kidini, bali wanawazuoni wakasema kwamba ni faida za kiakhira. Nini shaitani anakitaka kwetu sisi? Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika ile ile Maida 91 akasema, wayasuddakum an dhikrillah, anachokitaka shaitani ni kukusaulisheni kunako kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani akutoeni kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, yani nyinyi msiwe mnamkumbuka Allah, msimtaje. Kumbuka hapa bado tupo kwenye kuangalia pombe na kamari. Sheitani lengo lake kubwa kupitia vitu viwili hivi, yeye anataka sisi tusimtaje Allah, tusimkumbuke. Na la shaka ukiwa wewe umelewa utaimba nyimbo zako za kwenye pombe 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 huko, hautaweza kukumbuka subhanallah, hautakumbuka alhamdulillah, hautakumbuka la haula wala quwwata illa billah, hautakumbuka dhikri yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ndilo lengo la shaitani. Ukienda kunywa pombe, ukicheza kamari, maana yake ni kwamba wewe utakuwa umelitimiza hilo lengo la shaitani. Bali ukiimba nyimbo zako za kipombe pombe huko, ndio utakuwa umelitimiza zaidi. Nyimbo zako za kimatusi matusi. Hilo ni lengo la kwanza la kidini, kwa maana moyo wako wewe Utashindwa kumkumbuka Allah, ulimi wako hautomtaja Allah, maana yake utakuwa ni mwenye kupata hasara. Lakini hasara nyingine ambayo tutaipata endapo tutadumu na kunywa pombe na kucheza kamari, shaitani pia anataka wa an salati, yani msiwe nyinyi ni wenye kuswali, akutoeni. La shaka wewe umeshapiga pombe, haujui unachokiongea. Adhana imeadhiniwa, utakumbuka kwamba hiyo ni adhana, ni wito unaniita mimi niende nikatekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La shaka la, bali kama ndio kuna mechi hapo ndo kabisa, manake vyote ni vilevi hivi. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali hizi. Ikhwa fil iman, hizi ni hasara ambazo zinapatikana katika dini, lakini pia zinapatikana kiakhira zaidi. Kwa haraka haraka tumalizie na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha hizi hasara za kwenye dini kupitia al-ansabu wal azlamu, mambo mawili ya mwisho. Mwanzo tulifafanua mawili, sasa tunafafanua mawili ya mwisho: ibada za masanamu, lakini pia kuenda kupiga ramli. Hadithi hii ni mashuhuri, lakini pia na mimi nilishawahi kuiongea katika mimbari hii, kwa kuwa ni ukumbusho, si kwamba haya tunayoongea kwamba watu hawayajui, wanajua, wameshasikia, lakini kule kurudia rudia, huenda Allah akatia taufiki katika masikio ya watu, nyoyo za watu na akili zao, wakaweza kujirekebisha. Mtume anatuambia, man ata arrafan, yeyote atakayemwendea mpiga ramli, fasaalahu an shay'in, na akamuuliza kitu chochote, kitu chochote. Hii ni taarifa tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia taarifa hii ya Mtume inaendelea ikituambia mtu huyu aliyeenda kwa mpiga ramli na akamuuliza jambo lolote, lam tuqbal lahu salatun 40 yauman, swala yake haitokubaliwa ndani ya muda wa siku 40. Ni hadithi sahihi. Ndio maana nikasema nilishawahi kuizungumza, lakini kwa sababu ni ukumbusho, leo tuvuke mipaka kidogo, tuone nini tunapoteza Waislamu ambao tunaenda kwa hawa wapiga ramli. Kupitia hadithi nyingine, Mtume anatuambia swala itakayoswaliwa kwa jamaa ikakizi vigezo vyote, masharti, nguzo na kila kipengele kikazingatiwa, khushui, mtu huyu anaondoka na daraja 27 kwa swala moja. Swala moja umeswali jamaa, imekidhi vigezo, kila sehemu wewe Mwenyezi Mungu amekupasisha, unaondoka na maksi zako 27. Swala moja kwa siku. Waislamu tuna swala 5 za faradhi. Sasa swala 5 hizi tunazipeleka mara 27, kwa sababu wewe umeenda kupiga ramli, Ulikuwa katika swala zako zote za siku nzima upate thawabu ama daraja 135, 135 kwa siku, swala zote ukiziswali kwa ukamilifu na kwa jamaa, masharti yamechungwa. Lakini kwa sababu umeenda kwa mpiga ramli, hizo 135 hauzipati kwa siku. Tupeleke 135 mara 40, ujione Muislamu nini unapoteza. Ukipeleka mara 40 unakuja, maana yake ni kwamba unapoteza daraja 5400. Unaingia msikitini unaswali, alafu haupewi daraja hizo, Muislamu. Alafu nikuonye, usije ukatafuta janja janja eti si tayari Mtume kasema sikubaliwi ndani ya siku 40 kwa sababu nimeenda kwa mpiga ramli, basi siendi mpaka hizo siku 40 ziishe. Utakuwa unajiongezea msala. Yaani wewe umeharibu kwa bosi, alafu unamkwepa, yani utaki kukutana naye, akajua bosi lile tatizo mnalisovu vipi. Hapo maana yake ni kwamba unajiongezea tatizo. Ni bora ukaingia hivyo hivyo msikitini ukaswali, pamoja na kwamba unajua mimi nimefanya kosa kubwa ndani ya siku 40 swala zangu hazitopokelewa, lakini omba msamaha ndani ya hizo siku wakati unaswali, ili Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe akipenda huenda akakusamehe kabla ya hata hizo siku 40. Ikhwa fil iman, hizi ni hasara kubwa ambazo tunazipata Waislamu ambao wanakuwa bado mpaka dunia hii ya leo wanaamini hayo mambo ya kuenda kwa wapigaji wa ramli, lakini pia kuenda kwenye ibada za masanamu. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na ibada kama hizi. Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee nyoyo ambazo ni ngumu zisizo kumbushika, bali alainishe nyoyo zetu ziwe ni zenye kuwa kupata mazingatio pale zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala